Naam. Bwana asifiwe na karibuni tena katika kipindi kingine cha Bible Study. Kipindi hiki kinachojia kwenu kwa hisani ya makanisa ya Umoja, makao makuu pale Dallas, Texas, lakini tupo pale ulipo. Kwa siku ya leo basi itakuwa ni sehemu ya pili ya kipindi ambacho tulikuwa tumeanza wiki jana. Title kama unakumbuka ni, ngoja nirudi pale niweze kuisoma kwa umakini vizuri zaidi. Title tulikuwa nayo last week ni Geuzwa kuwa Mpya. Itakuwa ni sehemu ya pili kwa siku ya leo, na namuona mtumishi wa Mungu ambaye atatufundisha kwa siku ya leo, Mchungaji Lilian Joseph, yupo tayari katika nafasi yake. Kabla sijamkaribisha, basi nakupa wewe ambaye kwa kipindi kwa hivi sasa nafasi nyingine tena ya kuwa shemasi, kuwakaribisha wengine, kwa taarifa kwamba kipindi kimeanza cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kutoka Umoja Church. Wakati tunafanya hivyo, kumbuka basi laini zetu kwa hivi sasa zipo katika mute. Utakapofika ule muda maswali na majibu, takriban dakika kama 40 kuanzia hivi sasa, utapata nafasi ya kukaribishwa na kuingia katika utaratibu wetu tuliojizoea. Geuza kuwa mpya, tulianza last week na tulijifunza mambo mengi kwa kweli. Tulijifunza mambo mengi kwa kuna mistari ya Biblia zaidi ya 8 ambayo ilikuwa imesementi pale, lakini mtumishi katika mambo mengi alikuwa amezungumza, alisema kwamba ni swala la kubadilisha mtazamo wa maisha yako ili uangalie kwa jicho lile la Mungu, sio ambavyo unaenda kwa uzoefu. Kitu kingine cha kubadilisha alisema kwamba ubadilishe jinsi unavyofikiri ili kuboresha maisha yako vile vile. Na kitu kingine kikubwa ni kwamba usiige tabia ama za jinsi za watu wa dunia wanavyoendesha maisha, bali kubali kubadilika na kuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo ni pointi tatu kubwa ambazo tulianza nazo. Mstari ambao walikuwa wameanza nao ulikuwa ni Warumi 12:2, na ni mwalimu ambaye kwa kweli anapenda kufungua Biblia. Wakati tunakuwa pamoja na kumkaribisha, hakikisha basi unakuwa na Biblia yako karibu, ama kama ni hard copy ama ni electronic, kalamu na karatasi, ili not only uweze kuenda naye sambamba, but kufika ule muda maswali na majibu uwe katika nafasi nzuri ya kuweza kuingia katika zoezi hilo. Basi bila kupoteza muda, nitamkaribisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Lilian Joseph kutoka pale Umoja Houston. Ataanza kutufungulia kwa sala jioni, atatupa summary kidogo ya pale tupoishia wiki jana, and then ataingia moja kwa moja katika sehemu ya pili ya kipindi chetu. Mchungaji Lilian Joseph, karibu sana.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amina. Asante sana kaka Jerry na dawati zima la Bible Study. Mungu awabariki sana, lakini pia Mungu awabariki wote ambao wametune in kwenye kipindi hiki siku ya leo, tukiwa tunakwenda kumalizia somo hili la kama ambavyo umelitaja kichwa hapo juu. Basi ninakwenda kufungua kwa maombi and then tutaendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, na kushukuru na kutukuza na kuabudu, kwa maana wewe ni Mungu mkuu sana usiyeshindwa na jambo lolote. Baba, tazama, imekuwa ni siku nyingine tena ya Bible Study tukiendelea na somo hili. Mungu wa rehema, asante kwa kibali cha kusimama katika madhabahu hii kuweza kumalizia hili somo. Si mimi bali ni kwa nguvu zako wewe na uweza wako wewe ndio unayeweza kufanya hayo yote. Roho Mtakatifu, tamalaki kuanzia mwanzo, katika kuanzia sekunde ya kwanza mpaka sekunde ya mwisho, kipindi chote cha wakati wa somo na hata wakati wa maswali na majibu na machangizo. Mungu ingilia kati, na wewe ndio utamalaki na uongoze kila mmoja. Nafunga roho zote za mahangaiko mahali hapa na mahali pale waliko watoto wako. Ninafungulia usikivu na uelewa wa neno, kulipenda neno, kulifanyia kazi katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa kila jambo. Sifa na heshima ni zako Baba, na kuomba tena uanze na sisi na ukamalize na sisi katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kama unanisikia naomba useme amina.
Amen, amen, amen.
Amen, amen. Basi kama ambavyo tunajua somo lina kichwa kinachosema geuzwa kuwa mpya, geuzwa kuwa mpya, geuzwa kuwa mpya, na mstari mama wa kusimamia katika somo hili ilikuwa ni Warumi 12 ile mstari wa pili, ambalo neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo takatifu ya kumpendeza Mungu, na ndiyo ibada Au kwa hiyo huo ni mstari wa kwanza, lakini mstari wa pili unasema wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo nataka niseme tena madhumuni ya hili somo ambacho nilizungumza madhumuni wiki iliyopita, but I want you to hear me again. Madhumuni ya somo hili ni kukusaidia au kutusaidia sisi wote watoto wa Mungu tuliookoka kuwa makini kwa jinsi tunavyofikiri na tunavyowaza, ili tusijifunge na kujiweka katika mitego ya kishetani, pia ili tusiishi maisha ili tuishi maisha yenye amani na furaha hapa duniani kwanza, tukiwa katika safari ya wokovu, na hata maisha yetu yawe ya kumtukuza Mungu na sifa na utukufu umrudie Baba yetu wa mbinguni. Huo ndio utangulizi wa somo hili. Lakini point kubwa tatu kuhusu mstari niliokuwa nimeusoma, especially huo wa Rumi 12 mstari wa 2. Kaka Jerry amezisema, lakini nataka nizirudie, naomba usikilize, kwamba badilisha mtazamo wa mawazo yako juu ya maisha na uyaangalie kwa jicho la Mungu, kwa kupitia neno lake, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, sio kwa jinsi ya wewe unavyoona au kwa jinsi ya uzoefu ulionao au kwa kupitia mapito magumu ulionayo. Lakini pili, badilisha mawazo yako kwa jinsi unavyofikiri ili kuboresha maisha yako, ili yawe maisha yanayompendeza Mungu na kumpa utukufu. Lakini tatu, usiige tabia za dunia hii na jinsi watu wa dunia wanavyoendesha maisha yao, lakini kubali kubadilishwa kuwa kiumbe kipya kwa kubadilisha jinsi unavyowaza au kufikiri. Sasa kwa muhtasari mdogo tu nilizungumza kwamba kama binadamu tumeumbiwa, tuna hisia na hisia zetu huwa zinaumizwa, na nikatolea mfano wa mtoto wangu mdogo wa miaka 7 ambaye alikuja akanipa story kutoka shule kwamba somebody alikuwa amehurt her feelings. Umeona? Sasa hapo tukaona kwamba kumbe hata mtoto mdogo anaweza kuumizwa hisia. Kwa hiyo kama na sisi wote tumetokea utotoni, tumekuwa watoto na sasa tumekuwa, bado tunazo hizo hisia. So kwa hiyo kama tumekuwa tuko namna hiyo, tunaweza tukaumizwa sana kihisia. Kwa hiyo inatupasa tugeuzwe, tuwe wapya, tuwe tofauti. Sasa nikasema ile hali inaweza kukufanya ukawa mtumwa na usijijue kwa sababu ya mawazo au mtazamo wa hali mbalimbali ulizozipitia. Lakini pia nikatumia semi mbili, nikatoa mfano wa semi mbili na nikazungumza na nikatoa angalizo kwamba hizi semi zinatumika sana na tusizitumie tena from that day. Nikatumia semi ile watu wanazungumza kuhusu wanaume baba yao ni mmoja, lakini pia kule ule useme ile semi nyingine zinazosema kwamba wanawake wote ni vipofu na aliyewaroga wanawake amekufa, hakika angekuwa hai angewaonea huruma. Hizo ni semi zinazungumzwa na watu ambao wameumizwa hisia zao kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo na nikazungumza kwamba zile semi kama mtu kama wewe ambaye umeokoka ukizungumza vitu vya namna hiyo, ni kwamba kama vile una prophesy, ni kwamba vile unatoa unabii, kwa sababu hata kwenu una wanawake na sembuse usikute hata una watoto wa kike au utakuja kuwa na watoto wengine, watoto wa kike baadaye kama huna sasa hivi. Sasa ukitumia, na hata kama wewe ni mama huna watoto, hata kama una ni mama au ni baba una watoto wa kike una watoto wa kiume, ukizungumza ni maneno hayo, una uzao wako unakuza kuja ukawa kama vile vile ukawaambatanisha watoto na mawazo kama yale. Kwa hiyo watu walioumizwa wana tabia ya kujumlisha situations, hata nyakati na watu, kwa sababu ya mtazamo hawataki kubadilika. Kwa hiyo nitaishia hapo. Naomba labda baadaye kama ulikuwa haupo utataka kusikiliza tena somo, utataka kulisikiliza na Mungu atakusaidia, utaweza kuelewa. Kwa hiyo sasa Katika somo hili sasa, huko mwanzoni wiki iliyopita tuliangalia hiyo hali na tukazungumzia kwanza uchungu pia. Uchungu unasababisha sana mawazo mabaya, unakupelekea yani uchungu unaitwa kuumizwa kwa hisia, kunaitwa uchungu na mambo kama hayo. Then sasa what next? Baada ya sisi kumaliza lile somo la wiki iliyopita, tumezungumzia hayo yote tukaweka wazi kabisa. What's next? Kinachofuatia ambacho ni muhimu sana ili sasa utoke katika ile hali ya kuumizwa, utoke ili uende katika next step, kwamba somo lina kichwa linasema geuzwa kuwa mpya. Sasa kuna vitu vya kufanya ili ugeuzwe kuwa mpya. Sasa vitu gani tutakwenda kuangalia leo? Nitakupa mifano miwili, alafu tutakwenda kuangalia na nitakwenda kukupa moyo jinsi ukubali kugeuzwa na madhara. Usipotaka kugeuka, kitu gani, mambo gani yatakuambata, yani yataambatana na wewe as you unaendelea kuishi maisha, especially katika wokovu. Ni mbaya sana usipokubali kubadilika. Ndio umeumizwa, ndio tumeumizwa. Hakuna mtu ambaye hajapitia hali ngumu, na kama bado hujapitia, trust me, believe me, kwa as long as bado una breathe, usiliko, kuna kipindi cha majira yatakuja magumu sana. Kwa hiyo inakupasa kuwa tayari na kujiandaa, lakini ukishapita pita, don't dwell there, do not dwell there. Sasa subtitle ya leo ni kwamba jitengenezee mazingira ya kupata uponyaji. Jitengenezee mazingira ya kupata uponyaji. Sasa umepitia yale, umeshapita kweli, umeumizwa. Sasa what next? Kama unataka kubakia pale, that's fine, that's your choice, kwa sababu tumepewa ile kuamua, tumepewa ile free will. You have a will to pick and to choose. Unataka kubakia au unataka kuendelea? Na waga anasema katika zawadi ambazo Mungu alitupatia sisi binadamu ambazo ni very dangerous ni free will. We can choose. Hata wakati mwingine we can, tunachagua vitu hata against God. Mungu alituamini sana kupatia will, lakini wakati mwingine we choose things vinavyomuumiza Mungu. So utachagua mwenyewe, lakini nataka kuongea na wale ambao labda wanataka kubadilika, wanataka kugeuzwa, lakini they don't know how. Wakati mwingine kuna vitu ambavyo vinakukabili ambavyo ni vya kimazingira. Umeona, inawezekana ni mazingira ndio yanasababisha wewe hali yako kuwa hivyo, kwamba yale mazingira yako conducive kwako wewe kutaka kubadilika. Yani labda ni watu wanaokuzunguka au labda ni kitu gani, tutaangalia huko mbele. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho nataka tuangalie, kwanza tuangalie Biblia inasema nini katika kitabu cha Yohana. Katika kitabu cha Yohana ile sura ya 14 mstari wa 27. Yohana sura ya 14 mstari wa 27, neno la Mungu linasema, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Yaani hii scripture imekava kila kitu. Umeona? Wakati Yesu alikuwa anakaribia kuondoka, alikuwa anawahusia wanafunzi wake. Sasa jiweke wewe hapo. Mungu anakuambia amani nimekuachia, amani yangu ninakupa. Lakini amani anayokupa yeye si kama ya dunia. Kwa hiyo the first thing you need, unachokihitaji cha kwanza kabisa kutaka ili uweze kubadilishwa, ili uweze kugeuzwa, utoke katika hayo mazingira, ni kutafuta amani within you. Lazima ujitengenezee mazingira ya kutaka kuwa na amani. Lazima utengeneze mazingira ya makusudi ili uweze kupata amani. Na hii amani ninayozungumzia ni amani kutoka ndani ya moyo wako. Kabla hujatafuta amani huku kwingine, kabla hujatafuta amani na watu, unaweza ukasema unataka kutafuta, unataka ku make peace with people, lakini unaweza ku make peace with people, lakini ndani yako wewe mwenyewe bado kuna fukuto. Ndani yako mwenyewe bado kuna storm category 5. Bado kuna maumivu na uchungu, hakuna amani. Kwa hiyo number one, the kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa uanze kufanya ili kujitengenezea mazingira ya kupata uponyaji, na uponyaji huu ni kutaka kuondoka katika ule utumwa wa uchungu, utumwa wa mawazo mabaya, utumwa wa fikira mbaya, ni kutafuta kuwa na amani ndani yako mwenyewe kwanza, kabla hujaenda kwa wengine. Unasema naipata wapi hiyo amani?
Biblia imezungumza hapa katika kitabu hiki nimekusomea, Yohana sura ya 14 mstari ule wa, na ziko scripture nyingi sana kwenye Biblia zinazozungumzia kuhusu swala la amani. You don't have to use this scripture, you can use any other scripture ambayo inazungumzia swala la amani. Amani ya, anasema amani na waachieni. Kwa hivyo Yesu alituachia amani. Ipo amani, iko available for us. Anasema amani yangu nawapa, ametupa. Anasema niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Sikiliza nikwambie, amani hii huwezi kuinunua kwa credit card. Nilisema hiki kitu last week. Huwezi kwenda Best Buy ukasema nataka kununua amani. Huwezi kwenda Amazon ukasema una order amani. Amani hii inapatikana kwa Yesu tu. Dunia hii ikikupa amani, jua ya kwamba itakunyang'anya. Jua ya kwamba itakunyang'anya. Kwa hiyo tafuta kuwa na amani kwanza ndani yako. Ukishapata kuwa na amani ndani yako, utakuwa umeanza sasa ile process ya kujitengenezea mazingira ya uponyaji. Mazingira ya uponyaji. Kwanza unaanza kupona kutokea ndani. Unaanza kupona kwenye moyo wako. Sasa moyo wako umejeruhiwa. Ndo maana kunakuwa kuna chembe chembe na chemchemu hizo za nini? Za uchungu na mawazo mabaya. Kwa hiyo ukianzia mule ndani, haijalishi una kitu gani, hata kama ni maroho ya uoga, lakini ukitafuta kuwa na amani kuanzia ndani, utaweza kutengeneza mazingira. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kujitengenezea mazingira yako wewe mwenyewe ili uweze kupata uponyaji. Cha kwanza ni kuchukua hayo maamuzi kwamba ninataka kupona. Unajiambia kabisa, ninataka kupona, nimechoka kukaa katika hili dimbwi, nimechoka kukaa katika kona hii, kujiinamia, kujisikitikia kama vile nimemwagiwa maji ya baridi. Kwa hiyo nachokifanya, sitaki tena kuwa katika hii shida, nachotaka ni kupona. Kwa hiyo ninachukua maamuzi ya makusudi, ninafanya maamuzi. Umepewa wewe mwenyewe maamuzi ya kuchagua, you have that. Unaweza ukaamua. Mimi siwezi kukuamulia wewe uweze kupata amani au kujitengenezea mazingira ya uponyaji. Wewe unajiamulia wewe mwenyewe kutaka. Kwa hiyo ni ndio maana napenda kutumia neno makusudi, because it's within you, iko ndani yako wewe. You can do that, you can decide that. Na maneno ya Mungu yanatuambia kabisa amani ipo. Sasa ukitaka kuichukua ichukue, lakini pia ni hayo yote ni wewe mwenyewe kuchagua kama unataka au vipi. Lakini ninaamini ya kwamba sisi wote tunataka kuwa na amani. Ndio maana uko hapo unasikiliza, unatafuta solution how to go about it. Kwa cha kwanza, tafuta kuwa na amani. Tumia mistari ya Biblia, tafakari mistari ya Biblia, itakusaidia. Ipo, na kama unakosa ni yatafute, mimi nitakupa hiyo mistari. Nitakupa tu. Wapo wachungaji hapa, hujui how to go about. Kuna wachungaji hapa, kuna walimu hapa, kuna evangelist hapa, wako wengi mabishop ambao watakusaidia. Kwa hiyo jaribu kwanza kukagua, je, ni kitu gani ambacho kinanitatiza? Is it mazingira yangu au ni mimi mwenyewe? Kwa sababu kuna watu wana tabia ya kujisikitisha, kuna watu wana tabia ya kujipeleka peleka wenyewe kwenye, unaona kabisa haya mazingira si mazuri, hiki kitu si kizuri, lakini bado atakwenda. So sababu ni wewe mwenyewe, lakini inaweza kuwa ni chochote. Sasa lakini ukishajua sasa, na lazima uwe mkweli ndani yako, lazima uwe mkweli na kwamba hiki kitu ninachokifanya ni mimi ndo nasababisha au ni mazingira, na kama ni mimi nifanye nini kutoka hapa, na kama ni mazingira nifanyeje, na kama hujui tafuta msaada. Msaada always upo. Ukilijua tatizo, ukijua chanzo au ukijua shina la mzizi wa hicho unachokipitia, unakuwa ni mwanzo mzuri sana wa wewe kuweza kulitatua hilo tatizo. Utakuwa hauendi kwa kuhisihisi au kwa kudhani dhani. Kwa mfano, hofu na mashaka. Kuna watu wanasumbuliwa sana na hofu, hofu na mashaka sana sana sana. Lakini na tunajua Biblia inazungumza nini kuhusu hofu, kwamba Mungu hakutupatia roho ya woga, bali ya nguvu, ya upendo na moyo kiasi, lakini I guess labda mtu anakuwa hajui mstari wa Biblia au anajua akuwa hajui, lakini kitu ninachotaka kuzungumza ni hiki: hofu na mashaka huwa inasababisha na mambo mengi. Kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe unavisikia kwa masikio yako vinaweza vikasababisha hofu na mashaka. Kuna vitu ambavyo unaweza ukaviangalia kwa macho, labda una watch vitu fulani kwenye TV. As simple as that. Yaani kwa urahisi kabisa unaweza ukashangaa umeangalia kitu, roho ikakupasuka pa, from there basi mlango umefunguka. Kila ukikaa ni roho inapasuka, inaweweseka, kwa sababu kuna kitu umeangalia kimeconnect na akili yako na macho yako, au kuna kitu umesikia kimeogopesha kitu fulani ambacho kinaletea simanzi, kinakuletea hofu na mashaka. Kwa hiyo vitu unaangalia hiki kitu kinasababishwa na nini? Je, na ukiangalia hivyo vitu ukijua kama hiki kitu kinasababishwa na labda kuangalia kwangu. Sasa kuna watu ving'ang'anizi jamani, unaona kabisa kitu hakifai, you are watching. Unaona kabisa kitu hakifai, unakisikiliza. Sasa ukae ujiulize, hivi kina faida gani? Hiki kitu kinanijenga na kuniinua, au hiki kitu kinaniletea hofu na mashaka? Kuna mahali nilikuwa nimekaa naona mtu ana watch kitu, na it's true kabisa, true story. Amekaa ameshikilia hivi, anauma na vidole, anatetemeka huku anaangalia, ana watch kitu kwenye TV. Sasa nikamuuliza, kuna what's going on? Anasema naogopa kuangalia kitu, lakini amekaa pale anatetemeka. Unaona, anakwambia kuna watu ving'ang'anizi, umeng'ang'ania kuangalia kitu ambacho hakikujengi, kinakuletea hofu na mashaka. Kwa hiyo hicho sio kitu, hayo ni mazingira, unajitafutia mazingira mabaya. Kwa hiyo gundua, fanya tathmini as unanisikiliza hapa, kitu gani kinakuletea hofu na mashaka? Then block it, stop it, work on it, work on it wewe mwenyewe kwa makusudi. Swala la kuangalia movie, kama wewe huwezi kuangalia movie za kutisha, usiangalie. Kama wewe huwezi kupenda kusikiza miziki ile ambayo ina nani provocative language, don't listen, kwa sababu kuna kila mtu yuko tofauti, vitu vitakuingia. Kwa hiyo ukiruhusu masikio yako yasikie vitu provocative, vitakujengea kitu kibaya ndani, ndio pesa itaanza kuleta, itakujengea kama ni hofu na mashaka au kama ni mawazo mabaya, then utakuwa katika utumwa. Kutoka pale itakuwa shida mpaka upate msaada kabisa mkubwa. Kwa hiyo kama unaona unaishi na watu wanapenda kuangalia movie za kutisha, ondoka katika yale mazingira. Usihame nyumba. Sijakwambia uhame nyumba. Wanapofungua wao movie zao, wewe nenda kakae pembeni, chukua Biblia soma. Wacha wao waangalie movie zao za kutisha. You don't have to watch that. You can do something else. Kwa hiyo inakubidi wewe mwenyewe ujiongeze, ujijue, alafu ujiongeze. Hapo utakuwa umejitengenezea mazingira mazuri ya makusudi ya uponyaji. Utaulinda moyo wako, utalinda mawazo yako na fikra zako, utafunga mlango wa hofu, hautakuja kabisa. Lakini ukikaa pale umetetemeka, unauma vidole, wakati wenzako wanaangalia na kushangilia, wewe machozi yanakutoka, utakuwa umejitengenezea mazingira shambulizi ambayo hayatakusaidia. Kwa hiyo toka pale. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 4 ule mstari wa 23, Mithali sura ya 4 mstari wa 23, kwamba linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Sasa moyo wako ndio kama engine. Unamimina mafuta gani kwenye ile engine? Huwezi kuendesha gari ukaweka mafuta ya taa. Taa inawasha only mafuta ya taa, yale mafuta kerosene inawasha taa only. Au kunakwenda kuwasha mkaa, unamwagia mafuta unawasha kiberiti. Huwezi kuendesha gari likatembea kwa kuweka mafuta ya taa kwenye gari, kwenye engine. Au kuna magari mengine yanaweza unaendesha unaweka diesel, mengine unaweka petrol. Sasa you just can't put petrol kwenye gari ambayo inatumia, sijui kama itafanya kazi, ila najua kwa kuweka gari mafuta yale diesel kuko kwenye gari inatumia petroli, haitaenda, it won't work. Nilishawahi kushuhudia.
Sasa ni sawa na huo moyo wako unaujaza mataptap, unajaza mamuvi ya kutisha, manyimbo yanaimba vibaya, maneno mabaya, unategemea utapona? Kwa hiyo mazingira yako yanamata sana. Unatakiwa ujitengenezee mazingira ya uponyaji ya makusudi kutoka katika hiyo jela ya mawazo mabaya, ya fikra mbaya. Badala ya mawazo mabaya unakuwa unasikiliza vitu positive. Kama huwezi kusoma Biblia, kuna Biblia audio Bible itakusomea wewe, weka vitu masikioni, itakusomea, itakusomea, itakusomea. After a long while utajikuta yale mawazo yanakuwa washed off, yanaoshwa na yale una replace. Nilishawahi kuona mfano mmoja, chupa ya maji machafu inajaza maji masafi. Kwa hiyo yale maji machafu yale maji meusi yanaanza kuondoka taratibu taratibu taratibu, huku maji masafi yanaenda kumiminwa mpaka yote yakabadilika, chupa ikawa na maji masafi meupe. Do that for yourself. Let's do that for ourselves, for the sake of our heart, ambayo ndio engine, ambako ndiko chemchemu ya uzima inakotokea. Ni muhimu sana hilo. Kwa hiyo linda moyo wako kuliko vyote anasema kuliko yote uyalindayo. Kwa hiyo usikae unalinda nyumba, usikae unalinda, I mean, sikwambii usilinde, go ahead linda, lakini kama unalinda kila kitu chako except your heart, you are going to fall. Kwa kweli tutaanguka, tutakuwa na anguko kubwa sana. Na ndio maana some of us, wengine wetu sisi tuko katika madimbwi mabaya sana sasa hivi, kwa sababu hatukulinda mioyo yetu, hatukuipa afya mioyo yetu, afya ya kiroho. Kwa hiyo usipofanya hivyo utajikuta unafungua milango fulani ya kukusababishia masumbuko ambayo sio ya lazima. Utakuwa unajisababishia masumbuko ambayo sio ya lazima. Wacha nikupe mfano mmoja hai. Napenda kujitolea mfano mwenyewe. Kuna wakati miaka ya kwanza kwanza kabisa nimekuja hapa Marekani, kulikuwa kuna movie moja very famous ya kutisha, sitaitaja jina. Ile movie mimi personally sipendi kuangalia vitu vya kutisha kabisa, yani I can't handle that. Nimeshajijua na nashukuru Mungu, but I had to go through what I went through kufikia hayo maamuzi. Ile movie ilikuwa ni mbaya sana, yani iliniharibia mood kabisa. Yani nimeona hivi mara moja tu hivi, ilinisumbua for so long, for so long. Nakumbuka ilikuwa mwaka kama 2000 kama sikosei, na ndio ilikuwa ni movie famous, kila mtu anaangalia anafurahia. Hey, mimi nilipata msumbuko sio wa kawaida. Kwa hiyo ninakwambia kitu cha kweli, it took me a while to get over that, lakini nimeshajua kuna certain kind of movie siwezi kuangalia, kwa sababu ili kujitunzia amani moyoni mwangu, kutunza niwe na furaha, kwa sababu vitu kama vile ukiangalia unakuwa huna furaha. Kuna mamuziki fulani ukisikia tu unashangaa atmosphere yote imebadilika, kama kunakuwa kuna demons na tembea tembea around, kwa sababu ni manyimbo za kipepo. Kwa kuna mamuvi pia ya kipepo, kuna watu wa kipepo wakikuwa karibu na wewe ni horrible, inakuwa ni mbaya kabisa. Nataka nikusomee Biblia katika kile kitabu cha Zaburi ya kwanza, Zaburi sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza nafikiri mpaka ule mstari wa 6. Zaburi ile sura ya kwanza mstari wa kwanza, Zaburi yote ile ya kwanza inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mzaha. Sasa bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo, anasema sivyo walivyo wasio haki, Anasema hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Mstari wa 5. Kwa hiyo anasema kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Mstari wa 6, kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Kwa hiyo okay, Mungu anafurahishwa na wewe ukijitengenezea mazingira mazuri, ili hata yeye communication yako wewe na yeye inakuwa rahisi. Anasema heri mtu yule asiyekaa katika shauri la wasio haki, watu wenye mzaha mzaha, watu wa ovyo. Mazingira unakaa unaangalia mambo, unaona kabisa this thing itani corrupt, unaona kabisa hiki kitu kitaniharibia, hiki kitu sio kizuri, lakini umekazana kukaa pale pale, hautaki kuondoka, na unajua kabisa roho nafsi inakusuta, ondoka. Mungu apendezwe na hicho kitu. Anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Kwa hiyo unapendezwa na vitu vya kimungu, unapendezwa na kwa yani, okay, kuna vitu ambavyo vinatokea katika maisha yetu ambavyo ni negative, hatuwezi kuviepuka, vipo, hiyo ni wazi kabisa, lakini usijiweke kimakusudi mpaka ukafungua mlango shetani akakufanya wewe ni stuli yake ya kusimamia. Sikiliza mstari wa 3, anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Yaani maanake ukiwa katika mazingira mazuri ambayo umejiwekea kabisa conducive, Mungu akikusemesha unasikia, utaweza kupata mafanikio ya kiroho, pengine hata ya kimwili. Maanake hata Mungu akikusemesha utasikia. Sasa saa ngapi ukiwa na hofu na mashaka utaweza kumsikia Mungu? Umekaa unatetemeka, kiti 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 kiti. You can't hear God. Huwezi kufundisha, huwezi kufanya chochote. Hata nyumbani pale utaharibu mazingira, kwa sababu umekaa na hofu na mashaka, umejikunyata pembeni, uko na mafikira mabaya pale. Sasa unaona kinachotokea pale, kama umekaa katika mazingira mabaya, mawazo mabaya yanaanza kushuka, unaanza kuwaza vitu ambavyo havimpendezi Mungu, mawazo mengine mabaya, kumbukumbu mbaya zinaanza kuja. Lakini ukiwa umejiweka katika mazingira positive, mazingira conducive, Roho wa Mungu atakushushia vitu. Unasoma Biblia, hata kama uelewe, soma soma, Roho wa Mungu atakufafanulia tu mwenyewe kwa wakati wake. Yale ndio mazingira ambayo unatakiwa, na pale ndio Mungu sasa atasema na wewe. Pale utakuwa na mawazo positive, pale utakuwa na maendeleo, hata ukifanya kitu kinakwenda vizuri kabisa. Lakini lazima ugundue, utake, lazima uchague kwamba unataka kuwa hivyo. Mungu anapendezwa na watu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana watumishi, naomba nijue kama nasikika.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 20. Mithali 13 mstari wa 20. Enenda pamoja na wenye haki, anasema nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa upumbavu ataumia. Walk with the wise and become wise, for a companion of fools suffers harm. Una hang out na kina nani? Unaongea na kina nani? Unasogoa na kina nani? Mnasogoa nini? Je, hao watu wana hekima? Au marafiki zako hao ni watu wema au ni wapumbavu? Kwa sababu kama wako hivyo na wewe utakuwa hivyo hivyo. Kama ni wema na wewe utakuwa mwema, kwa sababu watakuinfluence. Unajua, unapochagua kuambatana na watu ambao ni wema, sasa hawa watu wema watakusupport wewe, kwa sababu nazungumza na watu ambao wako katika mitego hapa. Nazungumza na watu ambao wanataka kubadilika, wanataka kugeuzwa. Kwa hiyo utakapochagua kuambatana na watu wema, hawa watu watakusaidia, watakusapoti, watakutia moyo, watakusaidia kupita katika njia nzuri ili uweze kupata msaada unaohitaji. Lakini ukikaa na watu wenye kuropoka ovyo, wenye kuloloma, watu wenye kukukandamiza, watu wenye kukuminimag, watu wenye kupenda kuput people down, watu wenye kupenda kuwaongelea watumishi wa Mungu vibaya, eventually Watakuongelea na wewe vibaya, na wewe utakuwa mmoja wao. Umeona? Kwa hiyo kama umezungukwa na watu wenye kupenda lugha mbaya, mazingira hayo ya namna hiyo, kama ambavyo na wewe utajikuta siku moja umeanza kuongea lugha za namna hiyo. Siku moja utajikuta na unaongea namna hiyo. Sasa hapo utakuwa umejitengenezea mazingira magumu sana ambayo hautaweza kupata uponyaji hapo mpaka neema ya Mungu ikushukie. Nakwambia tena, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 33. Anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Do not be deceived. Evil communication corrupt good manners. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Unasema mimi nina tabia njema, lakini waliokuzunguka wakoje? Labda wewe wa influence kubadilika na Mungu akusaidia akupe hiyo neema. Lakini mara nyingi sana utashangaa watu tuliookoka tukifika katika mazingira fulani tunanyong'onyea. Unakuta watu wa dunia ndio wanatuzidi sisi, wanaanza kutuinfluence na mambo yao mabaya. Hata kusema Bwana Yesu asifiwe unaogopa. Hata kusema jamani, msiongee, unaona nitaonekana kama vile namna gani nimeokoka. Kumbe unaendelea kuwa corrupted. Kumbe tabia zako zinaanza kubadilika, tabia zako zinaanza kuwa mbaya slowly but surely. Eventually unajikuta unaanza kuongea kama wao. Kwa hiyo hayo mazingira ni mabaya. Kwamba do not be misled. Bad company corrupts good character. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja, mtumishi wa Mungu, naomba unisikilize kwa makini. Usidharau ushawishi wa watu waliokuzunguka katika maisha yako. Usidharau ushawishi wa watu, au niseme usidharau ushawishi wa watu uliowaruhusu kuwa katika maisha yako. Ni wakina nani umewaruhusu kuwa katika maisha yako? Unaweza kusema mimi ninajua kuomba zaidi yao, mimi ninajua kwa labda najua sana Biblia zaidi yao. Hata kama umewazidi kwa namna fulani, na kuhakikishia mtumishi wa Mungu, kuwa makini, kwa sababu kila mtu ana influence kwa mtu mwingine. Kila mtu ana influence kwa mtu mwingine. Unaweza kujikuta pamoja na ujuaji wako wote, wale watu wanakuinfluence wewe. Kwa hiyo be careful ni nani unawaruhusu kuja kwako, unless wewe uende kwa makusudi kwa njia ya kufanya uinjilisti. Kwa hiyo lazima tuwe makini kama walokole, tunapokwenda tuende strategically, mazingira yetu yawe conducive. Mtu akija na mapepo yake yanalipuka hata kabla hajaombewa. Mtu akija na tabia zake mbaya, kwa sababu wewe una tabia nzuri, atabadilika kwa sababu yako wewe. Mtu akija na matusi, akija kwako anakuangalia tu, akisema tusi la kwanza, la pili anaona you don't respond, anaona he, hapa I cannot say that. Kwa sababu umetengeneza mazingira, umejitengenezea mazingira conducive ya kuwa na tabia nzuri. Kwa be careful ni nani unawaruhusu katika maisha yako, kwa sababu wale wanaweza wakakuinfluence wewe. Au ni kwa mfano kitu kimoja hiki it might be funny, lakini unaweza kusema hawa watu ni wana hawawezi kuni-influence mimi nina uwezo kuliko wao kwa njia moja au nyingine. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja very simple. Umeshawahi kukaa na mtoto, say una babysit mtoto maybe all day, maybe hata 2 hours, lakini umefocus na yule mtoto nini, kuna zile rhymes zinapigwa pale, nyimbo za kitoto zile, A B C D da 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 da, twinkle twinkle. Baada ya muda ukishatoka katika yale mazingira, umeenda zako nyumbani, maybe you are in the shower, maybe cooking, unajikuta unaanza kuimba na wewe twinkle twinkle little star, how far, sijui hivyo nini, A B C D, unaanza kuimba. You see, nazungumzia ushawishi wa watu ambao wanakuzunguka ulivyo na nguvu, regardless ya level zao za kimaisha. Kale katoto ulikokuwa na kababysit kamekushawishi kuimba twinkle twinkle little star. Imagine mtu mzima, pamoja na kwamba labda yuko low katika maisha kupita wewe, ushawishi wake utakuwaje? Anaweza akafanya kitu kikakushawishi ukawa corrupted completely. Kwa hiyo usidharau, usidharau kabisa.
Tuwe makini watumishi wa Mungu. Kwa hiyo unaweza kuwa umebeba vitu vingi, unasumbuka. Kumbuka nimekwambia cha kwanza kabisa lazima uwe na amani. In order uweze kufanikiwa katika haya yote, number one, lazima uwe na amani ndani yako. Amani itakutafutia, itakujengea njia ya kutaka msaada, kupata msaada. Hata msaada unapokuja utaweza kuupokea na kufuata ule msaada. Biblia inasema hivi katika kile kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 7. Anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Fadhaa zako zote mtwike Yesu, na amani inapatikana kwa Yesu. Unataka kujitengenezea mazingira, Yesu ndiye atakaye kusaidia kutengeneza hayo mazingira kwa kupata amani kwanza ndani ya moyo wako, kwa makusudi kabisa kujitengenezea. Unataka kutengeneza yale mazingira, mtwike yeye fadhaa zako zote, haijalishi jina la hiyo fadhaa, yeye alizifia pale msalabani. Okay, sasa nataka nizungumzie kitu cha hiki huwaga kinasumbua, kwa sababu hapa watu wanaweka ndoa, hapa watu wanaweka vitu vingi, familia ni kwa ujumla. Je, kama mazingira yako yanakuwa corrupted na watu ambao unaishi nao nyumba moja, say labda ndugu na ndugu, ni ndugu yako huwezi kumkimbia, mke na mume, ni mkeo, ni mumeo, huwezi kukimbiana, watu wa karibu sana, what do you do? Ufanye nini na hao watu wa karibu ambao wanakukosesha, wanakuletea uchungu, wanakusababishia masumbuko makubwa ambayo unashindwa? Sasa what should you do katika kujitengenezea mazingira? Unataka hapa unatengeneza mazingira ya uponyaji, regardless wapo au hawapo, lakini katika scenario hii wapo. Biblia inasema nini katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14? Waebrania 12:14 nasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. You see? Ndiyo unaishi na watu wanakukosesha amani, ndiyo mke wako kakukosesha amani, ndiyo mumeo kakukosesha amani. What do you do? Biblia inasema wazi, tafuteni kuwa na amani na kukuwa na amani na watu wote. Tafuta sasa kwa bidii, meaning do your best kutafuta kuwa na amani na huyo mtu au hao watu, kwa sababu ni ndugu zako, huwezi kuwahama. They are there. Unless kama mazingira yako ni hatarishi, yanatishia maisha yako, then unatakiwa ukatafute msaada necessarily, msaada ule wa haki, msaada ule wa haraka ambao kwamba hapa I might lose my life, that's different. But I'm talking about hii amani, na I'm talking about mazingira haya sasa ambayo wewe unajitafutia kwa ili uweze kupona katika nafsi yako, ili uweze kuwa mtu wa amani. Unatakiwa kwanza kabisa, nimezungumza kule juu, kuwa na amani ndani ya moyo wako. Ukipata kuwa na amani ndani ya moyo wako, ile amani ya Bwana ipitayo maelezo yote, ile amani ya Mungu ipitayo akili zote, ikauhifadhi moyo wako, mtu hata aje akutie singi kwenye paji lako la uso, you will not respond. You won't respond. Utacheka tu. Kwa hiyo amani inaanza kwako wewe kwanza, then it goes to others. Huwezi kusema utafute kuwa na amani kwa sana na wapendwa wako wakati wewe mwenyewe ndani yako huna amani. You must find peace within kwanza. Kuna usemi mmoja hivi wanaupenda sana, wanasema you can be in the storm but don't let the storm be in you. Kwenye hurricane kuna lile jicho la hurricane, kuna kama mzunguko fulani hivi, kale ndo kakiini pale. Sasa unaambia ukiingia ndani ya kile kiini ukakaa pale ukatulia, kelele ziko nje, lakini pale ukajiweka kwenye kiini cha ile storm au ile sijui nini hurricane, you will not feel anything. Tafuta kuwa na amani. Kiini ni Yesu.
Hili ndio Yesu wetu huyu, na atusaidie kweli. Is it easy? No. But you can find your way in there. Ni rahisi? Hapana. Lakini kuna njia ya kufika pale. Tafuta kuwa na amani na hawa watu. Wewe tafuta kuwa na amani. Yaani sasa amani hii unayoitafuta sio ya binadamu, sio ya kibinadamu. Ndio maana anakuambia watakuja watakutia singi, anaweza taka pengine hata akakutemea mate usoni, ukamwangalia tu ukafuta mate ukaenda zako. Yesu alikuwa vile wakati anaelekea msalabani. Yesu alikuwa kimya, wanamvalisha mataji yale ya miba, wanamchapa, wana nini. He did not respond. Only ilivyokuwa tena alikuwa ana respond ka sentence kadogo sana. May the Lord help us all to be like Jesus. Na ndio maana tunatakiwa tuwe kama Yesu. No matter what they do, we should respond like Jesus. Ni wapendwa wetu, tutawatupa unless kama mazingira kweli ni hatarishi, that's a different case. Lakini tafuta kuwa na amani. Wacha wao wawe na usongo na wewe, lakini wewe ondoa usongo ndani yako. Be at peace. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Wakorinto wa pili. Samee muda wangu umeenda sana. Kaka Jerry, nitaomba unipe kama dakika 5 zingine haraka haraka please. I beg nimalizie.
Amen.
Wakorinto wa pili sura 3 mstari wa 18. Lakini sisi sote, anasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa taji, usiotiwa utaji, kwa uso usiotiwa utaji, anasema tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Utukufu hadi utukufu. Amani inakuletea viwango. Ukiwa na amani utakwenda utukufu hadi utukufu. Utafanana na Yesu tu, utafanana na Yesu. Na tunaweza. Na tunaweza. Na tunaweza. Sasa haraka haraka, madhara ya kuto kugeuzwa, madhara ya kuto kutaka kugeuzwa. Unajua kuna watu wabishi, na naomba isiwe ni wewe. Kuna watu wamekalia ubishi wa kwamba mimi nimeumizwa na ninabakia kuumizwa, sitaki kubadilika, na this is how it's gonna be. Sasa wewe kaa hapo, lakini wacha nikwambie madhara ya kutaka kuna nini kubadilika. Kwa sababu ile hali inakuletea uchungu, ule uchungu utasababisha madhara makubwa sana kwanza kwenye mwili wako. Mwili wako utajikuta unakuwa ni mtu wa magonjwa, magonjwa yasiyokuisha. Mara leo mguu, mara leo uti wa mgongo, mara leo enko, mara leo kidole kikubwa. Jichunguze, imeanzia moyoni. Imeanzia moyoni kwa sababu kila kitu kinakukera. Every little thing, hata kasisimizi kakikuuma, utasikia kama maumivu. Dhara namba 1, utajitetea matatizo ya afya. Namba 2, utadumaa wewe na wale unaowaangalia. Kama ni mzazi, mpaka familia itadumaa. Kama hautaki kubadilika, umekaa tu katika hali ile ya kutaka tu kung'ang'ania, umekaa katika utumwa wa mazingira ya kutotaka kubadilika, utadumaa, familia yako itadumaa. Hutakuwa na maendeleo, hautakuwa kiroho wala hautakuwa kichochote kile. Hata wateja kama una duka hawatakuja dukani because umekaa na makunyanzi usoni, umenuna 24/7. Who wants to come to buy anything from you? Kwa hiyo kubali kubadilishwa, itakuleta manufaa hata katika maendeleo. Kama ni kiongozi, namba 3, kama ni kiongozi wa huduma, itakuwa ngumu sana kwa huduma kukua. Itakuwa ngumu sana wewe kumjua Mungu, kumsikia sauti ya Mungu. Na Mungu tena hususan katika hiyo huduma aliyokukabidhisha, utaki kugeuka. Ndio hata mbeba maono anaweza kaumizwa sana sana tena mno, akawa betrayed na watu wa karibu, viongozi wa karibu wakambetray kabisa, wakamsema, wakamsengenya, na akasikia yote, na inabidi au ndio watu wake anawaongoza. Unafikia yeye sio binadamu, ni binadamu, anasikia uchungu, anasikia maumivu. Sasa akikalia pale, huduma itadumaa, huduma itakufa, huduma itakuwa imezorota. Atashindwa kumsikia Mungu, atashindwa ku let go, atashindwa ku move on, na kila kitu kitakuwa dormant. Namba 4, kama ni mfanyakazi, hutafanya kazi kwa moyo wala kwa uchangamfu, utajikuta hata kazini unazorota.
Namba 5, kama ni shule utafeli kimasomo kwa sababu huna mwamko ndani yako, umekaa umejiinamia, hata ukifundisha kitu kipya hakiingii kwa sababu umeshikilia mtazamo wako ule ule, nimeonewa, nimeonewa, nimeonewa. Kwa hiyo mabadiliko chanya yatakuwa hayapo katika maisha yako. Mwalimu akifundisha hutaelewa, utafeli. 6, kama ni ndoa itakufa au itakuwa kazi sana wanandoa hao kufurahiana, kwa sababu ndoa ni kufurahiana, mke amfurahie mumewe, mume amfurahie mke. Kwa hiyo kama kuna mmoja wapo pale au wote wawili mmekaa, kila mtu amekaa kwenye kona yake, itakuwa ngumu sana kufurahia hiyo ndoa. It's not gonna work. Nafikiri nimesema 6, 7. Cha muhimu sana, kama umekataa kubadilika, madhara moja hapo ni utakuwa ni mtu mwenye roho ngumu sana, utakuwa ni wewe ni mkaidi, utakuwa una roho mbaya, kwa sababu kazi yako kuona wewe umeonewa. Kwa hiyo lazima kila mtu umfanyie ubaya, lazima kila mtu utamjibu kwa ukali, kila mtu utakuwa mkaidi kwa kifupi. Utakuwa una roho mbaya, una roho ngumu, utakuwa huna huruma na watu, na itakuwa ngumu sana kuishi na wewe. Na kama ni mwanandoa, jua kabisa hiyo ndoa itakuwa inaelekea ukingoni. Kwa hiyo ya kupasa kubadilika. Na malizia kwa kusema hivi, kubali kubadilika, kubali mabadiliko chanya, chukua hatua ndogo ndogo, kwa sababu hatua ndogo ndogo huwaga zinaleta mafanikio makubwa. Usitake tu kujump real quick unakwenda, alafu kufika kule unachoka, unagota, unakaa. Chukua hatua ndogo ndogo zitakusaidia kufika mbali. Sasa hivi mwanzoni mwa mwaka unajiambia, unajipa small goals. Kwa leo nitahakikisha siongei matusi, kesho nitahakikisha niko, na unajimonitor. Utashangaa hata kama ukidondoka mwezi wa tatu ukijikuta umeongea matusi, lakini ulishachukua hatua, utarudia tena kuanza upya. Kwa hiyo be consistent. Consistency is the key. Mfululizo, usifanye mara moja ukaacha. And chukua maamuzi endelevu. Ikifika Disemba, at least mwezi mmoja katika mwaka huu mzima uliweza kufanya kitu positive, ukataka kujitoa. At least miezi 6 katika mwaka mzima ulijaribu na ukaweza. Kwa hiyo hata mwaka unaofuatia utakuwa mtu wa tofauti. Ni kama ile chupa yenye maji meusi, unaendelea kumimina maji masafi mpaka yale maji meusi yanaondoka yote. Sio kitu cha siku moja, ni step at step. Kwa ndio maana nimezungumza kubali kuchukua small steps, zitakusaidia kufika unapotakiwa kufika. Amen, amen, amen. Karibu kaka Jerry.
Wow. Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Lilian Joseph kwa kutuongoza vizuri kabisa katika sehemu ya pili na mwisho ya somo hili la geuzwa kuwa mpya. Kwa kweli tumejifunza mengi, binafsi naweza kusema hivyo, tumejifunza mengi sana katika majuma haya mawili, lakini kama ilivyo kawaida ya kipindi hiki cha Bible Study, huwa hatuishii kama anavyosema Mchungaji Nasua kuweka mikono katikati ya mapaja na kutikisa tikisa miguu. Huwa tunapata nafasi ya kufanya vifuatavyo. Unapata nafasi ya kuuliza swali katika yale ambayo ama lile ambalo limekuchanganya ama ulitegemea utalisikia hujalisikia, ama kama ulipata ile moment tunaita aha, kuna kitu kilikubariki, kuna kitu ambacho kilikusababisha ukafikiria kitu fulani kwa namna tofauti. Kama ikitokea hivyo kwako wewe, basi tunaamini kabisa kwamba sisi wa dawati hili la Umoja Bible Study kwamba kama ikutokea hivyo, basi unaweza kawa umewasaidia watu wengine ambao inawezekana hawajapata hiyo moment ya aha, ili iweze kuwabariki. Tendo hilo tunaita kuchangia. Kwa angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6. Muda umetukimbia, lakini hakika tutapata nafasi. Alama ya nyota nambari 6, jina la kwanza na pale ulipo, and utakuwa tayari kuuliza swali ama kuchangia. Nitakupa dakika 3. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Dr. Angela.
Asante sana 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 kaka Jerry, asante sana sana mchungaji Lilian kwa kutuletea neno zuri kabisa la mwanzo wa mwaka ili tulifanyie kazi, neno ambalo ili tunyanyuliwe 2023 isije ikawa kama miaka ya nyuma. Nashukuru mno. Nilikuwa nataka nichangie kidogo hapo kwenye alipoongea mchungaji Lilian. Unakuta kwamba kuna Wakristo wengine hawako katika mazingira ambayo unafikiria labda ya kuangalia kitu au labda watu waliowazunguka sio wazuri.
Sasa inabidi wafanyeje? Sasa hapo inabidi sisi turudi katika mioyo yetu na tuangalie roho ya maombi. Unajua hapa ndio palipo na tatizo kubwa, kwa sababu roho ya maombi imebebwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndani yetu unakuta yuko inactive, inabidi afanyiwe activation. Ndio maana unaona makanisa mengi sasa hivi yamelala, hayana watu, kwa sababu ile roho ya maombi, huu mwaka wa spirit of prayer, ile roho ya maombi inabebwa na Roho Mtakatifu. Yule Roho Mtakatifu ndani yake yupo inactive. Ukisoma Yakobo 5:16, Mungu anatuambia tuombe kwa bidii. Sasa utaombaje kwa bidii wakati Roho Mtakatifu ndani yetu yuko inactive? Hivyo wapendwa, ningeomba kama mnavyo dedicate siku za Jumatano kuombea watumishi, tutafute siku ambayo tutaombea Wakristo humu ndani, ambayo Roho Mtakatifu ile line ipo inactive iweze kuactivate. Na mfano kama umeenda Tanzania ukanunua simu ya Vodacom, ukinunua simu ya Vodacom wanakuambia ukitaka kufurahia utumie line ya Vodacom. Sasa ile line ya Vodacom ukiweka ndio unafurahia simu yako, na roho ya maombi iko hivyo hivyo. Line yake ni Roho Mtakatifu. Sasa yule Roho Mtakatifu akiwa inactive, tunatembea kama Wakristo yatima. Na ndio maana unaona watu wengi hawapendi kuomba, watu wengi wanasinzia wakati wa maombi, watu wengi wanakaa kimya wakati wa maombi. Hiyo moja. Mbili, kuna series zinazoendelea na mchungaji Pastor Mangesho siku za Jumatatu. Yuko series ya tatu. Nafikiri ya nne itakuwa next week Jumatatu ya Roho Mtakatifu. Ningeomba uongozi kama mtapendezwa zile series muweze kuzirekodi zikiwa kwa pamoja, mwaletee Wakristo humu ndani, zitasaidia sana katika kumjua Roho Mtakatifu, chakula cha Roho Mtakatifu, nini kifanyike. Kwa hiyo nayo hiyo itatusaidia sana to activate Roho Mtakatifu. Tatu, ni kuomba alikosema Pastor Lilian. Na hapa naomba niwaambie, hapa ndio changamoto ambayo imewakumba Wakristo wengi. Ni kuomba kukutana na mtu wa kukuinua. Unajua, Mkristo anakuja kanisani, ananiambia daktari ameniambia nina kisukari, una presha ya juu, moyo wako umepanuka, huwezi kutembea mbali, huwezi kutembea bila kunywa dawa. Nina wagonjwa wanatumia dawa vidonge 40 kwa siku moja. Sasa Mkristo kama huyo, hata ile roho ya kuugua inamfanya asiweze kuomba vizuri. Akijaribu kupiga magoti, anaomba, anasikia kichomi kimemchoma, anaacha. Kwa hiyo inabidi wale wote ambao ukaza kushafika miaka 45, hii roho lazima itakusumbua kidogo kwenda juu kwa sababu ya magonjwa asilia. Tukutane na watumishi ambao wanaweza kukunyanyua. Tunaona mfano wa Biblia, Elia alikuwa kama sisi, lakini alivyokuwa anaomba alichukua muda, anaweka kichwa chake katikati ya mapaja, katikati ya mapaja ya magoti, anaombea mvua. Je, sisi tunaomba tukiwa tumelala? Tunaomba tukiwa tunapiga magoti? Tunatakiwa tuombe tukirukaruka mpaka unaona li kansa limeanguka, li fibroid limeanguka, likisukari limeanguka, lakini ile level yetu ipo ya kawaida, bado haija be activated iende juu. Na nne aliyoanza na ya mwisho aliyoanza mchungaji Lilian kagusia kidogo. Unajua life is spiritual, na Mungu amemtuma mchungaji Pastor Lilian makusudi kabisa katika hii prayer line awe wa kwanza kuongea, kwa sababu anawatafuta wale wamama waombelezaji, wamama waombaji ambao tunaongoza na kina Mama Rita humu ndani. Tunatafutwa kwa sababu ameshaona tuna lose focus kwa ajili ya changamoto za maisha. Yeremia 9:17 mpaka 18. Mungu anatafuta kwa sababu tunafika sasa hivi tarehe 20, wamama sisi tungekuwa tumeshapeleka tunda la kwanza kwa mchungaji, tunaongoza hata waume zetu au wa baba yetu wanatusaidia kutufata pembeni, lakini kutokana na changamoto za maisha unakuta wale wamama waombaji wanakuwa hawaonekani. Mungu atusaidie sana ili tuweze kupita hii changamoto na tuwe machampion, kwa sababu Mungu ametuumba sisi machampion. Mungu alivyotuumba aliweka mfumo ndani yetu wa kutunyamazisha kila kitu, mfumo ambao tukatawale.
Sasa ili tuwe machampion, inabidi tushike maandiko matakatifu ambayo Pastor Lilian amesema, na hizi nyongeza kidogo nilizozitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen. Asante sana Dr. Angela Limo kutoka pale H-Town, Houston pale Texas, kwa changizo zuri kabisa hilo. Tumeweza kunukuu baadhi ni vitu ambavyo vitatakiwa vifanyiwe kazi. Kwa ambao umeingia kidogo late, amesisitiza mambo mengi kwa kweli. To activate roho ya maombi, usibaki kuwa yatima. Ameweka ombi kwa vitu ambavyo vitaga mimi na vita Mangesho Monday series. Ni mwalimu ambaye anapenda kufundisha kwa series na wakati tunabadilika, anatamani ziweze kuwa zitumu zikuwe pamoja, kubundle the package. That should be happening anyway. But nitazungumza na wenzangu wa prayer line kwa make sure kwamba mwalimu anapokuja kwenye series ya pili au ya tatu, then zile notes ziwe zinaambatanishwa na yale yaliyopita, kama tunafanya sisi katika Bible study, kama ambavyo umeweza kunotice. Na vile vile amesema kwamba to upgrade level yetu ya kuomba, to upgrade level yetu ya kuomba. Na wanted wamama wana maombi, prayer lead, prayer warriors, prayer champions. Kwa hivyo tumeweza kulisikia hilo, tumeweza kulinukuu. Asante sana. Na kwa sababu ya muda nitamruhusu mwalimu wetu wa siku ya leo kama na kuongeza hapo, then nitamkaribisha mchungaji Nasua. Kwanza nianze na mchungaji Lilian Joseph. Karibu.
Amen, amen. Aliyozungumza Dr. Angela ni muhimu sana. Mungu akubariki sana Dr. Angela kwa kuongezea hapo. Unajua neno la Mungu ni pana na Mungu anaweza akamtumia mtu yeyote. Na kama tukitumia haya yote tulioletewa kwa uwezo wa Mungu, tutafika mbali. Chukua hatua za makusudi, tuchukue hatua za makusudi. Haijalishi level uliopo. Magumu yanapita kwa kila mtu katika level yoyote ile. Mungu awabariki sana.
Amen. Asante sana, asante sana. Na kwa hilo na kwa sababu ya muda basi na lazima kuweka nukta kwa siku ya leo. Nikumshukuru tena mtumishi wa Mungu mchungaji Lilian Joseph kutoka pale Umoja Houston kwa kutuongoza na kutufundisha vizuri kabisa somo zuri kubwa pana, na kama alivyosema Dr. Angela, somo mwafaka naweza nikasema kwa kipindi hiki kwa mwaka huu. Amekuwa mwalimu wa kwanza kutufundisha somo kwa maana ya somo, na tunakushukuru sana. Mungu aendelee kubariki wewe pamoja na huduma yako pale Houston. Naam, sasa nikukaribishe mchungaji Absalom Nasua, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, kwa kutolea na saa zako, and then utatuarisha kipindi chetu kwa sala jioni pamoja na outreach declaration. Karibu mchungaji.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, nami nichukue nafasi hii kushukuru dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai-Mshana, wewe mwenyewe Jerry, Hilda Byabato-Curry pamoja na Brother Jimmy Msemo kwa kazi kubwa nzuri iliyojaa utukufu mwingi mnayoifanya. Mungu awabariki sana.
Amen.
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 Jambo la pili, nimshukuru sana sana Mungu ili ya mtumishi wa Mungu Pastor Lilian kwa jinsi ambavyo ametufundisha neno hili kwa kina, na kama hujalisikiliza kwa makini, nadhani unapaswa usikilize rekodi zake tena na tena na tena, sababu ni fundisho zuri na inaonyesha kabisa kabisa mchungaji alikaa akatulia, akamsikiliza Mungu, akaleta kitu kilichokamilika. Mungu akubariki sana mchungaji kwa kazi yako nzuri.
Oh, amen, amen. Baba, asante, nashukuru. Mungu akubariki na wewe pia.
Amen, asante sana. Jambo la tatu ni kukumbuka kujisajili kwa ajili ya kongamano letu la 9. Nitaendelea kukumbushana kesho, lakini nimeona tu angalau nilimention kidogo hapa. Baada ya hapo tutakwenda kwenye declaration yetu. Tunakwenda kumshukuru Mungu au kumwomba Mungu ili Roho Mtakatifu aweze kuongoza madhabahu ya outreach katika mwaka mzima wa 2023.
Pasipo Roho Mtakatifu hakuna kitu kinachowezekana. Yeye ndo anatufundisha, yeye ndo anatuelekeza, yeye ndo anatuambia nini cha kufanya, wakati gani wa kufanya, jambo gani la kuombea na jinsi gani ya kuombea. Yeye ndo anaweka hekima na maarifa kwa viongozi wetu, kwa wote wanaokuja kutuhudumia, kutuhubiria. Yeye ndo anaweka hekima katikati ya viongozi wetu wa state. Kwa tunahitaji uongozi wake sana. Basi kwa dakika moja tu tuende kuomba kwa hilo, alafu tutatoa baraka za mwisho, alafu tutaendelea na ratiba zingine zetu za kila siku. Twendeni tukaongoza Roho Mtakatifu. Baba yetu na Mungu unaishi katika jina la Yesu, asante kwa sababu ulisema katika neno lako. Naomba bonyeza *6 nisikie sauti *6. Ulisema katika neno lako hutatuacha yatima, utatutumia Roho Mtakatifu ambaye atatuongoza, ambaye atatuelekeza, ambaye atatupitisha.
Mtakatifu, mtakatifu, Baba Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako e Bwana.
Baba yetu
Baba,
Tunakushukuru e Mungu kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu e Bwana, ambayo Mungu umesema atatufunulia siri zote, atatuambia Mungu yote tunayopaswa kuyasikia na kuyajua kwa ajili ya utukufu wako e Bwana, kwamba hatuwezi lolote bila ushirika na Roho Mtakatifu e Bwana.
na Mungu kupitia wewe ndiye Mungu uliyesema katika neno lako ya kwamba kiongozi wetu Roho Mtakatifu neno linalotuongoza zaidi yako Roho Mtakatifu ndiye mwalimu
Baba, katika jina la Yesu
Tusaidie Mungu katika jina la
kulipa
tunakuja mbele zako tukikushukuru, tukikutukuza Baba.
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Asante kwa ajili ya hili neno na
Roho wa Mungu
tunanyenyekea
kushukuru na
akawe ndiyo
miguuni
kutukuza na
msaada,
mwako
kuabudu. Wewe ni mwema, usiyeshindwa na jambo.
Roho wa Mungu akawe ndiyo mwalimu, Roho wa Mungu akatufunulie siri, Roho wa Mungu
Arebo seke rebo shanda raba seke, katika jina la Yesu, jina la Yesu.
Roho Mtakatifu
akatuelekeze yale tuyapasayo
Arabo seke
yako
kuyatenda kwa ajili ya utukufu wako Baba.
rebo shanda rebo seke rebo shanda marabaka seke reke nderebo seka makanda raba seke rabo shanda
Tusaidie Mungu, tusitumie nguvu wala akili zetu, na turehemu pale ambapo tumetumia nguvu na akili zetu. Mungu, tunaomba tukutumainie wewe
Na uponyaji
marobo seke reke bobo shanda rababandara ribaka sekereke shanda maraba aseke karaboseka katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu.
ili Baba ukapate kuyanyoosha mapito yetu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tawala. Roho Mtakatifu Mungu, weka roho ya maombi katikati yetu. Roho Mtakatifu, weka roho ya kukutafuta wewe Bwana, ili Mungu
Kwa Baba
Araboseke
tukaishi na kuongozwa na wewe Bwana, ili tuweze
ya Baba tamani tende
katika
kufunuliwa siri za mbinguni
Baba
jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai.
kupitia wewe Roho Mtakatifu.
Yesu Nazareti.
Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Roho wa kweli na Roho mwenye nguvu.
Roho Mtakatifu tamalaki, Mtakatifu tamalaki, Roho Mtakatifu tamalaki, tamalaki katika maisha yetu, tamalaki katika mioyo yetu, tamalaki katika akili zetu, tamalaki
Asante Roho Mtakatifu, asante, tawala katika mioyo yetu, bubujika ndani yetu e Bwana, tuelekeze, tuongoze kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya, amen.
Mungu
tufundishe Roho Mtakatifu kama.
kwa nguvu,
Haleluya, asante Yesu.
yeye ambaye ahadi zake ni zote, awalinde na watunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.